Pongezi hizi ziende sambamba na kuwapongeza wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Tunaona mkoa wetu unavyozidi kubadilika, tunaona maendeleo yanavyofanyika, na hata kwenye Wizara ya Elimu namuona kaka yetu Ole Nasha anavyofanya kazi. Tusipokuwa tunawapongeza hawa, hata yule namba moja tukimpongeza tutakuwa tunafanya unafiki.
Mwenyekiti na mgeni rasmi, tupelekee salamu za shukrani za dhati kwamba wakina mama mkoa wa Arusha hatutamwangusha kwenye chaguzi za serikali zote zinazokuja kuanzia uchaguzi wa 2019. CCM oye! Mitaa yetu na vijiji na vitongoji zaidi ya 600 na pointi mkoa wa Arusha, tutahakikisha.
Lakini pia tunajipanga kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa mwakani. Basi nichukue fursa hii kuwaomba, kuwahimiza huko wilayani mjipange. Tunataka kuendelea kushika dola, kwa sababu chama cha siasa agenda kubwa ni kushika dola. CCM oye! Mwenyekiti, sitaki kupreempt. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mimi kama mwakilishi wa wananchi nimeshuhudia mengi ambayo yameahidiwa wakati wa kampeni yakiwa yametekelezwa hata kabla ya miaka 5 haijaisha. Wote tumeshuhudia miradi mikubwa ya sekta za maji, afya, elimu, miundombinu nchi nzima. Lakini ukiacha hilo, wote tumeona namna Mheshimiwa Rais anapoguswa na changamoto za wananchi wake, na mara nyingi anachukua maamuzi ya haraka pale anaona kuna changamoto imetokea.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wa chama pamoja na wanachama wa CCM, itifaki imezingatiwa, na kwa sababu ni fadhila tu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umelipa ile kura yangu niliyokupa wakati ule, nakushukuru sana. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo wamesema wengine, jambo hili ni jema sana na limekosekana muda mrefu ndani ya chama, kwamba wanachama hawadhubutu kusema yale mazuri yanayofanywa na viongozi wa chama, wakati upande wa pili wanawasema vibaya viongozi wetu, sisi tumenyamaza. Jambo hili ni jema, tunakupongeza sana mwenyekiti, na hiyo ni desturi na utamaduni wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, mimi ninasema mambo mawili. Pamoja na kumpongeza rais, lakini ukweli ni kwamba sifa ya kiongozi yeyote duniani ni kiongozi mzalendo anayependa watu wake na rasilimali za taifa lake. Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha hilo katika hili. Rais anayependa rasilimali na anayesimamia, aliyethubutu kufanya yale ambao wengine hawakuweza kufanya ya kulinda madini na rasilimali za taifa hili. Katika hili kila Mtanzania mpenda nchi yake na mzalendo lazima ampongeze. Lakini kubwa zaidi, mheshimiwa, ambalo limetugusa wengi na kila mwana CCM leo amelala salama, ni lile la jana la uzalendo uliopitiliza ya kupenda watu wake. Mheshimiwa, kupoteza muda, lakini kama ni uzalendo, John Pombe Magufuli anao uzalendo uliopitiliza. Mungu awabariki.
Makatibu ndio wakurugenzi wa uchaguzi na tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunahimizana tukafanye kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Dr. John Pombe Magufuli anataka chama imara kisichotokana na mazingira ya nini? Ya rushwa. Na sisi tunawaahidi tutafanya mambo hayo ipasavyo kuhakikisha chama chetu kinakuwa imara na thabiti zaidi na zaidi. CCM oyee!
Miaka 3 Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye sekta zote za ujenzi wa barabara, ujenzi wa standard gauge, ununuzi wa mandege, elimu bure, afya na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi ambao kamati yako ya siasa chini yako umeuchukua ni wa busara sana sana sana.
La pongezi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutimiza miaka 3 ya uongozi wake.
Tunafanyia leo tarehe 29 mwezi wa 12 2018. Utangulizi. Ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020 ndiyo mkataba halisi kati ya Chama cha Mapinduzi yenye mkazo kwenye maeneo yafuatayo: kupambana na umaskini, ajira kwa vijana, vita dhidi ya rushwa, ulinzi na usalama. Hizi ni ahadi za miaka mitano. Hata hivyo, kasi inayotumiwa na serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina na sifa zake za utendaji wake zimeenea pote duniani. Pongezi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinawiwa jukumu la kuungana na maelfu ya wapenzi na mashabiki wa CCM kumpongeza kwa dhati rais wetu mpendwa kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa kimapinduzi ambao miaka mitatu ya kuwepo kwake madarakani mambo mengi yametendeka kujibu mahitaji ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020. Mafanikio haya yamewekwa kwenye makundi mawili, yale ya kitaifa na yale yaliyopo mkoani kwetu. Ngazi ya taifa. Ndani ya miaka mitatu katika ngazi ya taifa yamefanyika mambo makubwa na mengi kwa faida ya nchi yetu. Naomba kuyataja machache kwa faida ya mkutano huu. Moja, kusimamia mapato ya serikali na kulinda rasilimali za taifa kwa faida ya nchi yetu kama vile madini, kuimarisha kwa sekta ya utalii na kadhalika. Mbili, kumekuwepo na udhibiti wa utendaji kazi holela serikalini na hivyo kiwango cha uwajibikaji kimeongezeka sana. Tatu, rushwa imedhibitiwa kwa kiwango cha kuridhisha. Aidha, hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais anayepambanua kivitendo zaidi katika kupambana na rushwa. Mifuko ya hifadhi ya jamii ilikuwa mitano mwanzoni. Baada ya kuunganishwa kwa kuwa mifuko miwili kwa maana ya PSSSF kwa watumishi wa umma na NSSF kwa watumishi wa sekta binafsi, baada ya kuunganishwa ilipendekezwa wastaafu walipwe asilimia 25 na hiyo asilimia 75 walipwe kidogo kidogo kila mwezi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza kuwa kila mfuko ulipe pensheni kwa vikokotoo vilivyokuwa awali kabla ya kuunganishwa, ambayo ilikuwa ni asilimia 50.
Fagia hao wajomba wote, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na CCM. Tumekuja Longido, tumeenda Meru. Meru ndio kituko kule. Kale kachalii mheshimiwa mbunge haonekani jimboni, haonekani. Shahidi ni viongozi wa chama walioko hapa, hawapo. Shida kubwa naziona zanaelezwa mkuu wa mkoa, nakuta kwenye daftari amesaini, amefika kata ile, naambiwa tumemweleza shida hii, nakuta mkuu wa wilaya, lakini wachaguliwa wako wapi? Hao watu wa serikali wana nafasi yao, lakini watu wanaopewa kura wana nafasi yao. Binti Masawe na wanachama wenzao kwa kusimamia kazi hii nzuri ya kutaka kuhakikisha tunakomboa jiji hili. Mwenyekiti kila tukikutana ananiambia, ningefurahi mwenyekiti wetu wa Arusha siku moja isiye mbali tena hili jiji liwe chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali ya kuleta maendeleo. Nina uhakika jiji hili litakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Rafiki yetu Lema hamsikii tena, amehama wilaya, hayuko tena Arusha, na kama yupo kesho asimame tumuone, kesho aseme chochote kilicholetwa na chama chake ndani ya jiji hili. Tumeenda.
Wilaya mbalimbali. Tunashukuru sana. Tumeenda Morogoro, Mheshimiwa Mbunge ulikuwepo na naibu waziri. Tumepokewa, tumekagua ilani ya uchaguzi, kazi nzuri imefanyika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinataka kukupa taarifa hii na tunu ya kumpeleka rais wetu. Tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anaye mwakilishi wake hapa ambaye ni mkuu wa mkoa. Tunaomba kwa heshima kubwa mkuu wa mkoa kuja hapa mbele yetu tukukabidhi ripoti hii, lakini tunu ya kumpeleka mwenyekiti wetu wa chama.
Katika tuzo hii inasema CCM mkoa wa Arusha tunakupongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri. CCM oye! Sasa tuzo hii ukiitazama ina vitu vingi. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tukasema eneo ni dogo, lakini tuweke machache ambayo yatawakilisha yale mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais. Hapa juu ukiangalia iko picha inaonyesha ndege, na hii ni kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais za kufufua shirika letu la ndege, na mpaka sasa kama hivyo mnavyosikia tunazo ndege za kutosha kabisa. Kwa hiyo iko picha ya ndege hapo, lakini pia iko miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ziko barabara ambazo zinaonekana katika tuzo hii, lakini bila kusahau kwa kule Dar es Salaam na wenzetu ambao mmeenda Dar es Salaam, ziko flyover zile ya pale Tazara, Ubungo. Tumechukua picha baadhi ya hizo flyover nazo tumebandika hapa kwa ajili ya kuonyesha kazi nzuri anayoifanya. Lakini ipo treni linaonekana hapa pia, hii inaonyesha na inaelezea kazi nzuri katika kufufua shirika letu la reli ambalo lilikuwa limekufa. Kwa hiyo mradi mkubwa wa standard gauge, mradi mkubwa wa reli, matreni ya umeme na zile za mwendo kasi. CCM oye! Kwa hiyo tuzo hii imebeba mambo mengi sana na itoshe. Pembeni huku ukiangalia ni Tanzanite. Wote tunakumbuka ukuta wa Mererani, jinsi madini yetu yalivyokuwa yanatoroshwa na wajanja wachache ambao si wazalendo. Tukasema tumpe tuzo hii na tuelezee. Kwa hiyo ufito huu wa Tanzanite unaelezea kazi nzuri ya ujenzi wa ukuta wa udhibiti wa madini ya Tanzanite kule Mererani. CCM hoye! Arusha hoye! Nashukuru sana katibu. CCM hoye!
Tumia fursa hii kuwapongeza sana. Niwaahidi kwamba sitapunguza wala kuongeza hata nukta. Nitayafikisha yote mliyoyasema na kuyatoa kama yalivyo kwako. La tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wametupatia sisi serikali kwenye kufanya kazi ya kutekeleza ilani ya chama chetu. Tunafahamu kwamba slogan
Ya rais wetu ni hapa kazi tu. Sisi wasaidizi wake tunajipambanua kwa kazi. Tunafahamu kwamba hii chama ni chama kikubwa, chama cha serikali. Kwa hiyo wakati mwingine tukifika kwenye chama huko hatusemi semi sana, kwa sababu kazi yetu huku ni kupokea maagizo na sio kusema sema sana. Lakini baada ya hapa mtatuona maeneo mengine tukitamba, kwa sababu sisi ndio wenye serikali. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukabidhi tuzo ambayo ndio inabeba dhima nzima ya shughuli yetu ya leo na imekabidhiwa kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na amesema itafika bila kuongezwa wala kupunguza.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.